One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei, nyuma ya kamera niko na director Sake. Tarehe 31 za mwezi wa 5 mwaka 2025, mazingira fulani nimekutana na Bekanize na wanajambo lao siku ya leo. Blaza, inakuwaje?
Fresh eh?
Unyama.
Sana tu.
Naona umewaka blaza.
Da, wewe unyama mzee.
Ya, blaza, tukiangalia chini mpaka juu unaona umekata ganda kiasi cha kutosha kabisa.
Da, burungutu zimeenda hapa mzee.
Au sio bwana?
Yapo mwanangu.
Ya, watazamaji wanatamani kujua ni gharama gani ambazo zimetumika kuvika huu mwili bro?
200,000 tu ndugu yangu nimehusika hapa kwa kunivisha.
200,000 kuanzia kiatu mpaka
kila nilichokivaa hapa kabisa. Micheni hapa kila kitu, mikanda mpaka kaptula hii hapa unaiona mpaka kiatu.
Kila ulichokivaa. Ila huenda labda kuna watu ambao wanahitaji kupata vitu ambavyo umevaa hapo shingoni.
Yeah.
Tuzungumzie cheni ambazo umevaa hapo shingoni. Zimegharimu shilingi ngapi bro?
Cheni zote ambapo kila moja inachukua dola 15. Kila dola 15.
moja inachukua Dola 15.
Yeah.
Kwa hiyo jumla hapo zipo cheni tano, tuseme kwa haraka haraka ni tano.
Yeah.
Kwa ni dola ngapi?
Jumla unahesabu sasa wewe, unajua moja hii hapa, mbili, tatu, nne.
Ni nne.
Sawa, dola 15, dola 15, dola 15, dola 15. Kwa
Yaani kifupi ni dola 60.
30, 30, 35, 65.
Sasa mbona kama 200,000 uliosema inaanza kuonekana ni pungufu hapo?
Ndio bei kabisa kila kitu ambacho nimevalia hapo. Yeah.
Bei ya kila kitu ulichovalia.
Kabisa.
Haya basi turudi nyuma na tuzungumzie topic ambayo ipo siku ya leo. Bekanize pamoja na BG Music mko mazingira Youth Center.
Yeah.
Yeah. Watazamaji wanatamani kujua ni mbinu gani ambazo mmezitumia kupata ukumbi wa Youth Center.
Da, mbinu ambayo nimeitumia kwanza nimemshukuru Mwenyezi Mungu maana Sagodi kwanza ndo alibless. Sagodi kwanza ndo katusimamia mpaka tupate ukumbi. Unajua hatukutumia mbinu kubwa sana kivile, sema tu tumetii serikali walivyotaka. Yeah.
Na ukumbi wa Youth Center una muda gani mpaka mje mfungue siku ya leo?
Sasa hivi una takriban miaka sijui minne hivi ya.
Kufanya kazi.
Yeah.
Na unahisi au watu wengine ambao wanafanya mambo yao kwenye maukumbi ya klabu, bar, kitu kama hicho, wamekosa namna ya kuongea na serikali vizuri ama?
Unajua kila mtu na chance yake na kila siku ina bahati yake. Labda sisi siku ambayo tumeenda ndo tumeweza kubahatika labda. Yeah, kitu kama hicho. Kama wao wanaenda kivingine labda hawajui mikakati ya kuweza kuongea na serikali, labda wanaenda na panic mbele ya serikali, lakini sisi tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumefaulu kupata ukumbi. Kitu kama hicho. Yeah.
Kama sijakosea, Jikrili naye kuna kipindi alitaka afanye jambo lake hapa kwenye ukumbi wa Center, lakini kuna mambo fulani yaliingilia kati hadi akakosa ukumbi. Unahisi ni kitu gani? Labda alikosa mbinu gani? Alikosa nini mpaka naye akose ukumbi?
Da, mimi siwezi nikaweza kufahamu kwa sababu walitembea na management yake jinsi wanavyojua, siwezi nikajua kama ilikuwa vipi na ndio maana huo ukumbi waliukosa. Siwezi nikaelewa. Lakini mimi mbinu nayoijua zaidi sana, cha kwanza ambacho natakiwa kujua msanii mwenzangu ni kuwa hakikisha kwanza pale ofisini, sawa, pale nani Youth Center umeandikishwa, umeorozeshwa pale. Uwezo ukapata ule ukumbi kama hujaorozeshwa. Maybe labda anaweza kawa kama blaza hajaorozeshwa, ajitahidi aorozeshwe. Maana pale majina yetu yapo sana pale na yeye pia yuko pale. Lakini siwezi nikajua mbinu zingine kama zilikuwa vipi, kitu kama hicho.
Basi tuizungumzie BG Music. Zipo tetesi za chini kwa chini kwamba jambo lenu ambalo mmelifanya siku ya leo kwamba mmetumia gharama kubwa ya pesa hadi muupate ukumbi wa BG, ukumbi wa Youth Center. Ili nao likoje bro?
Da, kuhusiana na gharama kweli tuligharamika sana kwa sababu mpaka sasa hivi watu wamefurika kinoma noma, na isitoshe tuliaswa sana kuweza kuupata ukumbi. Yeah, kuna kibunda ambacho kilifanya kazi. Ndio.
Kuna kibunda ambacho kiasi gani?
kimefanya kazi kwa sababu
Kama kiasi gani?
Kiasi ni siri yetu ndugu yangu. Unajua kampuni na mambo mengi. Hata si wenyewe wasanii tukujua, tuliona tu tumeambiliwa tumefaulu kupata ofisi.
Lakini ndio mnasema kwamba ni siri ya ofisi, lakini zipo tetesi za chini kwa chini ambazo ziko mtaani kwamba kwa mara ya kwanza mlitoa kiasi cha 700,000, lakini Makazi akawa ame overtake, ina maana akawa amepinga yale mambo yenu, akala hela alafu akawanyima ukumbi, alafu ikasemekana kwamba mlitumia njia nyingine hadi mkaupata ukumbi. Ili nao likoje bro?
Da, kwanza swali la Makazi, Makazi mwenyewe yuko easy sana. Makazi mwenyewe anapenda sanaa, Makazi mwenyewe ni mtu ambaye ni familia kabisa sanaa. Sio mtu ambaye labda unaweza ukaenda kumuonga, utamuonga shilingi ngapi? Unaweza ukamuonga yule mtu. Ana pesa, ana mshahara mzuri, mshahara mkubwa. Kwa hiyo ni vigumu sana yeye kuweza kuongwa. Ila tu cha msingi naweza nikasema kwamba hakuna mbinu ambayo tulitumikisha kubwa sana, ni kuwatii tu serikali. Kitu Tuliwatii serikali.
Kuwatii?
Unajua serikali kuna mbinu zao ambao wao wanakuwa wanataka. Kwa hiyo unatakiwa uwatii kwa zile njia zao. Kwa hiyo sisi tuliwatii. Kitu kama hicho.
Ya, na vile vile tumeona kwenye sherehe yenu hii party yenu ambayo mmeiandaa hapa Youth Center. Moja kati ya watu ambao mliwaalika ikiwemo Dick Real hajafika mpaka muda huu. Ili nao likoje bro?
Ya, mimi najua Dick Real atakuja kwa muda ambao yeye alipangwa, kwa sababu kila msanii amepewa muda wake. Ya, labda anajua muda wangu bado hujafikia. Kwa hiyo ukifikia ataweza kufika. Kitu kama hicho.
Sasa mbona kama unavyoongea kama vieleweki hivi?
Kuhusu?
Ya, Dick Real, nahisi unatambua yuko wapi. Lakini bado unasema ana muda wake.
Mimi siwezi nikajua, unajua kila msanii kapewa mwaliko wake, kapewa kitu chake, barua yake na amepewa na muda wake.
Unamaanisha nini bro?
Sawa, kwa hiyo watu wamemseti. Kwa hiyo yeye anajua time ambayo yeye atalema hapa, tunasubiria tu.
Tunasubiria.
Si ni mangamizi tunajua.
Ya, vile vile hata Follow Bugatti naye hajatimba. Unahisi ni kitu gani ambacho kimebana mpaka muda huu hajafika?
Hayo ni mambo ya ofisi yako juu ya mimi msanii, kwa sababu mimi najua muda wangu ambao nitafanya kazi yangu, nifanye kazi yangu na nikimaliza nasepa. Kwa hiyo kuhusiana na Follow, ule muda nao pia aliopewa anaweza katimba.
Ndio unadai ni mambo ya ofisi, lakini zipo fununu nyingi ambazo ziko mtaani ambazo zimezungumzia kuhusiana na swala la gharama ambazo mlizitumia kupata ukumbi. Zipo mtaani. Inakuwaje wewe mtu wa ofisi, mtu wa ndani unashindwa kupata taarifa kama hizi?
Ya, unajua kila kitu kinaplaniwa kwanza na ofisi. Wewe msanii unakuja kupewa taarifa, oa ni 1 2 3 1 2 3. Tumeona tumchukue msanii fulani, msanii fulani, msanii fulani. Wewe unaweza ukachangiza tu kidogo. Lakini kuhusiana na masuala mengine ofisi ndo wanajua. Ndio maana nabania sana na kazia sana kuhusu ofisi. Kitu kama hicho. Yeah.
Unakazia sana kuhusu ofisi.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Yeah. Tutegemee tukio gani lingine ambalo BG Music watatuandalia soon hivi karibuni nje na hili la leo?
Hili kwanza ni kubwa, hili ni kubwa. Show ni moja ambayo kila mtu alikuwa hatarajika tutapata Youth Center. Lakini baada ya hapa tuna sherehe, tuna kipati ambacho tutaenda kuwaalika wasanii wote. Wote, yani ni party ambayo hakuna kadi hamna nini. Ni party ambayo sisi tunaenda kuchukua mchoko ambao tuliupata kwenye hii show wa kuweza kutembelea vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda sasa kurelax na wasanii wenzetu. Kwa hiyo kuna kipati fulani ambacho kipo soon. Yep.
Kipati fulani.
Ni
Na hiyo party itakuwa ni party ya namna gani? Kwa sababu unadai unaalika wasanii alafu hakuna kadi. Ina maana ni wasanii wote ambao wako underground na ambao sasa hivi wako on trend. Si ndio hivyo?
Ya, wasanii ambao watakuwepo ni wasanii wakubwa underground. Unajua tunapotoka sisi level zetu ni zile zile za tunaanza kwanza underground mpaka tunakuwa wakubwa. Sawa? Na mpaka sasa hivi bado tunajitafuta. Unajua nini? Tumewalika wasanii pasiwe na kadi kwa sababu gani? Kuna wale wasanii ambao wamelaumu sana, kwa nini kwenye show hamkutuweka? Mbona mmekosea sana? Kwambia hapana, ni mikakati ya ofisi. Umeona? Kwa hiyo siku nyingine ambayo tutakuwa na kitu ambacho kinahitaji nyinyi wasanii wote muwepo, watakuwepo underground na wale ambao unawafahamu kama wakubwa, kitu kama hicho. Yeah.
Watakuwepo.
Yeah.
Au labda watu wanaweza kuwa wengi sana, wasanii wanaweza kuwa wengi kiasi kwamba hata ukumbi ukawa mdogo.
Da, hatuna shida ya ukumbi sana kivile, maana itapigiwa kwenye mauwanja. Tutaangalia uwanja ambao ni mzuri special ili itengenezwe pale, lakini kwenye maukumbi hapana. Yeah. Kitu kama hicho.
Oh.
Yeah.
Hiyo ndo tukio ambalo unahisi labda mnaweza mkalifanya soon hivi karibuni.
Baada ya show tu, tukimaliza basi.
Ah, what's up nigga, ni sawa.
Yeah.
Ah, nimeingilia au sio mwanangu?
Bekanize, oh, blaza inakuwaje?
Nimeingilia kati safi na kwa kama shega.
Unyama. Naona umewaka.
Amazing sana mwanangu. Unajua mimi kuwaka kawaida yangu.
Kaila kama Kaila.
Kama nini?
Au sio bwana?
Okay, niambie bwana.
Ah, blaza naona umewaka, umetupia ile kichizi yani Kaila.
Mshikaji, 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 mshikaji wa nguvu sana.
Kawaida.
Mshikaji wangu.
Mwana, familia.
Au sio bwana? Ah, lakini kabla ya kuwa pamoja kuna kipindi fulani hivi zipo tetesi kwamba mliwahi kuwa watu ambao mlikuwa hamna ule ukaribu na ule ujamaa wa sana kwa sana. Hilo liko vipi bro?
Hatujawahi kukosa ukaribu mimi na huyu msela wangu huyu. Msela mavi, msela ovyo ovyo.
Kwa hiyo kifupi mashabiki ndio waga wanawagonganisha au sio?
Asa unajua mtaani kuna mambo mengi.
Asema nini? Ah, mimi sikuficha tu nikuweke tu kwa wazi mwanangu.
Kuna tetesi nyingi.
Huyu hapa mimi ni brother zangu.
Brother zako.
Eh.
Au sio bwana?
Huyu ni mzee.
Mzee.
Eh, ni mzee.
Oh.
Kwa hiyo ni brother tu kifupi, ni brother ni mzee.
Au sio bwana?
Siwezi kuongea vitu vingi vingi sana, au sio brother?
Yeye ni mshikaji sana.
Sina vitu vya kuongea vitu vingi vingi sana.
Ukisikia mwana, familia, damu moja.
Sina vitu vya kuongea vingi vingi. Huyu hapa ni mzee, au sio?
Kaila anahusika sana kwenye familia.
Kaila na Zanta, Kaila, you know, so Kaila na Zanta, unajua mazoea nayo yana tabu. Kaila kama Kaila.
Yeah.
Una Unahisi kitu gani baada ya kuona maandalizi ambayo amefanya ndugu yako, rafiki yako kipenzi ambayo mlikuwa naye kwenye ulimwengu wa udansa, hadi leo sasa hivi ni mwimbaji ambaye ni msanii ambaye anajiimba nyimbo ambazo anajitegemea mwenyewe. Unahisi kitu hichi alichokifanya kwa malengo yake, ni mtu ambaye anaweza kufikia wapi labda?
Kwanza mimi ningeongea kitu, Brother Beka ana akili.
Ana akili.
Ana akili na afu tena ana akili ndefu. Na isitoshe tuseme tu kwamba tu akili ndio ya kwake. Tunataka kuna management. Management nayo imepush. Ila brother ana akili. Huyu bro ana akili. Nasikia.
Ana akili.
Mpaka afanye show kama hii, hakuna mtu kwa sasa hivi wa kuweka show hapa Youth Center. Ushamsikia nani?
Ndio nakusikiliza wewe.
Genge ya kwake hivi iko wapi? Hana show hapa Youth Center hawezi.
Unamzungumzia Wizgenge. Kwani nini kinaendelea bro? Nini kinaendelea kwa Wizgenge?
Mi labda niseme tu blessing kwa sababu tumeshukuru tuko hapa leo, tumeshukuru God ali bless mpaka tuweze kufanikisha ile swala. Ni swala ambalo tumepiga hatua, tumepambana sana. Maana wengi washaniuliza, washanioji vingi sana, ila nawaambia tii kile ambacho serikali inapenda. Ukitii tu kila kitu kitakuwa kipo chepesi, kitakuwa rahisi sana ya.
Au sio bwana? Ya, turudi kwako Bekanize.
Yeah.
Ya, ni kolabo gani ambayo unaiandaa baada ya tukio hili ambayo unahisi itakupushi, itaongeza safari yako ya muziki?
Mi kolabo ninazo nyingi sana. Mi na kolabo na Nyagoman, na kolabo na Dogo Zoo, na kolabo na Uba, na kolabo na Dick Real, sawa, na kolabo na Follow Bugazi. Lakini bado hatujazipushi. Sawa, hatujazisukuma kabisa kwenye nani, kwenye channel. Lakini soon tu hapa, ila ngoma ya Nyago ndio iko hewani, ya Dogo Zoo iko hewani. Za nani hiyo ngoma ya Uba na Follow na Dick Real ndio bado hatujapushi. Sawa.
Ambayo mjachi.
Tukiupload tu watu watajua. Lakini kolabo ambazo sisi tunazo ni za nguvu sana, ni za moto. Kwa hiyo tukisema tujiachie hivi watu watashangaa.
Za moto.
Alafu na kolabo na Mwamba huyo hapa.
Una kolabo na Mwamba.
Bekanize featuring Baba Kai like K Modo.
Bro, mimi kolabo yangu mimi na brother mimi lazima nishoboke na lazima niipende sana. Kwa sababu gani? Huyu hapa ni mzee wangu. Kwa hiyo nikipata kolabo ya mimi na Beka lazima nikae, yani nikae kwanza ndani tu nazitunga.
Unajua watu wengi
Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo
unajua watu wengi walikuwa wanafikiria labda Kaila aweza kaimba, Kaila imbagi. Sasa tunataka kuwaonesha kutoka kwenye dunia hii unaweza ukaenda kwenye dunia nyingine. Sawa, ukitoka kwenye kipengele hichi unaweza ukahama kwenye kipengele kingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwenye kipaji huwa hapotezi. Miaka yote mwenye kipaji anaishi kuwa mwenye kipaji, lakini kama ana juhudi na kipaji ambacho yeye amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msela katika wana ambao wanapambana, huyu yumo. Ana miaka buku kwenye kazi yake, kila mtu anajua kazi yake, lakini sasa hivi anakuja kuishangaza Nyarugusu naye pia kwa uimbaji. Kama hivyo ya.
Anashangaza Nyarugusu kwa uimbaji. Ila tambueni yupo mmoja kati ya madansa ambao walikuwa kwenye industry ya madansa ambaye ni Grass Dancer.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi naye anaimba, na hili nao likoje? Au Kaila na wewe unataka uwe kama Grass Dancer?
Mimi unajua nini brother, mimi si yani ukiniongelea vitu vya hivyo na kati tushaongea vitu vya maana hapa inakuwa I make sure.
Au sio?
Usiongelee vitu vya hivyo.
Usiongelee.
Sio tushaongea vitu tushaongea vitu vya muhimu.
In short tu labda niseme kwamba mtu anapotoka kwenye tasnia hii kwenda kwenye tasnia nyingine ni kutokana na kipaji alichopewa, kwa sababu Mola anambless mtu vitu vingi.
Kwa hiyo siwezi tukaongea vitu vingine tu.
Sawa, leo hii unaweza kawa utotoni, sawa, kuanza miaka 18 mpaka 25 ulikuwa mvuvi labda, sawa, lakini Mwenyezi Mungu akakubless miaka 28, sawa, ukaitwa richi kutokana na nini? Pirika pirika unazozifanya. Kwa hiyo zile pirika pirika na kile ambacho umetunukiwa na Mwenyezi Mungu ndio kinakufanya wewe uwe unabadilika. Kwa hiyo mtu anabadilika kutokana na vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kitu kama hicho. Yeah. Na ndio maana msela wangu naye anaenda kufanyaje? Kuwaonesha Nyarugusu kama naye pia anafanya kitu cha ajabu. Bembe kwa wabembe wote tena, narudilia. Kwa wabembe wote wanaenda kufahamu kitu kuhusiana na Baba Kaila. Hichi kitu nakiweka wazi. Yeah.
Ya, kwa wale wasiofahamu BG, kwa kirefu chake inamaanisha nini?
Yeah. Bembe Genge.
Bembe?
Genge.
Basi tumalizie na hili hapa brother. Watazamaji wanatamani kusikia melody kutoka kwako brother. Mic yako.
Mimi kwanza nitaongea, msikose kusubscribe na
Kuwa free kwa sababu
Kulike au vipi?
wasisahau, kwa sababu
kulike online, msikose kusubscribe na kulike na kushare online, yes.
Share au vipi?
Not online day.
one day, one day yes. One day yes.
Msikose kusubscribe na kulike, comment kwa One Day na msikose kuifollow.
Au sio bwana?
Au vipi?
Mwamba wa Lusaka ndo kaongea.
Oh my lover.
Ose.
Mic ya kwako brother, mic ya kwako. Mic ya kwako.
Ushika tu haina noma.
Basi twende.
Ukishika nitaimba. Oh my lover, umenigusa gusa we, umenitachi tachi we,
Oza.
Sasa tunaenda yaje ase
Hivi umenipa nini we? Kwanza najiuliza sana mengi maswali, hivi tutafika mbali?
eyo.
Nitwe babu we bibi wezu we.
Sasa tunaimaliza hiyo hapo,
Hii hapa tumefanya na Zoo.
Yapo umefanya na Zuu.
Yep.
tunamaliza hiyo.
Au sio bwana? Kaila, au unaona kitu kidogo kwa ajili ya watazamaji?
Mimi changu ni kwa brother hapa, sina vitu vingi sana.
Mic ya kwako bro. Au sio bwana?
Appreciate my brother, appreciate.
Maliza neno moja kwa watazamaji toka One Day Yes TV Online pamoja na mafans kibao ambao wanafuatilia akaunti zako blaza.
Inabidi mimi naandaa vitu kwa brother huyu.
Neno moja kwao.
Watazamaji wote wanaotutazama kuanzia media mpaka sisi, nawaambia tu kwamba kitu kikubwa ni support. Hakuna ambacho kinazidi support, na kikubwa tuwe na upendo wa serious.
Waendelee kupushi online TV ili mambo yaende.
Sawa? Tuwe na upendo wa serious, maana tukiwa na upendo wa serious tutafika mbali. Kama wao hawajatusukuma hatuwezi tukaenda popote. Lakini wao wakisema tu kwamba watusukume, tunaenda sehemu. Mimi na imani sasa hivi vipaji vya Nyarugusu vinakuwa vinaanza kuchimbua vitu fulani. Yaani vinakuwa vinaenda sehemu fulani. Kuna hengo ambavyo sasa hivi vipaji vya Nyarugusu vinakuwa vinaenda. Kwa hiyo hichi kitu ni kitu kimoja ambacho kinatufanya sisi tufarijike sisi ambao tunafanya hizi kazi za sanaa. Kwa sababu gani? Wale mafansi wanatufanyeje? Wanatupush kwenye hengo fulani. Kwa wakiendelea vile na upendo wao tunapenda sana. Kwa kikubwa tu pia wasikose kushare, kulike na kucomment na kusubscribe channel zetu zote za media zote pamoja na One Day TV pamoja na BG Music my channel.
Yes TV.
Kitu kama hicho.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka One Day Yes TV Online kwa kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho, nikiwa na Bekanize pamoja na Kaila na Zanta, na tuko mazingira fulani hivi ya Youth Center ambao waliandaa jambo lao na wamelitimiza kama walivyolipanga. Wapo wengi ambao walivumisha taarifa mbalimbali kuhusiana na tukio lao, ila tukio lao ni la ukweli kabisa, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.